Kusikia kutoka kwa Bwana, kumsikiza Bwana. Tumemwabudu Bwana, tumemsifu Bwana. Sasa ni wakati wa yeye kuzungumza nasi. Haleluya! Basi andaa kalamu yako, andaa daftari lako popote pale ulipo, viweke vizuri, ili mhubiri wetu atakapopanda hapa anachoongea una noti. Haleluya, haleluya. Nadhani tumejiandaa. Basi wakati huu naomba nimkaribishe mkurugenzi kwa ajili ya kumkaribishia mnenaji wetu. Karibu mkuu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Mungu awabariki sana Kristo. Walio nje waingie ndani. Walio nje waingie ndani. Walio ndani waingie nje. Walio ndani waingie nje. Walio ndani waingie, walio nje waingie ndani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba milango ya kule wanapolala watu ifungwe ili asiwepo mtu huko. Ni muda sasa wa kwenda kusikiza neno la Bwana, na kipindi cha sasa ni maadili ya kijana.
Jana.
Maadili ya kijana ni somo muhimu sana. Kizazi chetu hiki cha Gen Z ni issue.
Sana.
Maadili ni issue.
Sana.
Maadili tuko nje. Zamani kukutana na mtu mkubwa, mtu mzima, usimwamkie, anaweza kukucharaza mwenyewe na hata kesi haiwi issue.
Kuchapa. Ah.
Kila sasa hivi ukicharaza mtoto wa mtu, nashangaa mama mtu anakuja amefunga kibwebwe hapa.
Eh?
Kwa shangaa watoto wa siku hizi yani vichwa maji, yani heshima hawana. Hawajui kusalimia mtu wala kumheshimu mtu. Maadili yamepungua sana hata kanisani.
Hakuna. Mm.
Mtu anakuja kanisani muda wa ibada hivyo
Mm.
atafuna tu kijiji, wewe vipi? Alafu ukikaa ukichunguza hivyo vitu hivyo kalia hapo chini utakuta kuna vijiji ya kutosha. Kwa maadili hamna. Ni vizuri sana ili somo litatusaidia sana namna gani ya kama Mkristo uweze kuwa na maadili mazuri mbele ya watu na mbele ya kanisa, mbele ya ibada pia. Kutani hata kuvaa siku hizi ni issue. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa kumbuka madhabahuni kwa huwezi kuja umevaa nani sendo.
Nakujaje madhabahuni na senda?
Huwezi, yani kwa kuna maadili. Sasa tunapozidi kwenda unakuja kuangalia issue sio wazazi, sio watoto, issue ni wazazi. Kwa msingi ikiharibika mwenyewe yake atafanya nini? Kwa hiyo siku hizi changamoto. Kwa hiyo hili somo lipo kwa wakati mwafaka, tuweze kujua namna ambavyo maadili kama kijana unapaswa uweje. Kwa zamani mtoto ni wa wote, lakini sasa hivi mtoto ni wa mzazi peke yake, huwezi kumkanya wala nini. Watoto wengine wanatoa hata wewe mzazi wangu, wewe baba yangu, kwa adabu hawana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumepata nafasi kwenda kujifunza somo hili, na tunaye baba yetu sasa hapa amekuja kama baba yetu makamu mwangalizi. Mwanzo alikuwa kama jimbo, sasa hivi yupo kama baba yetu makamu mwangalizi wa section yetu ya Forest.
Eh,
Anakuja kusema na watoto wake wa Forest. Haleluya.
amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Watu kutoka Forest, nyosha mikono. TGGC Forest.
TAG Forest wawili. Mbona mnanyosha kwa mashaka mashaka?
Hebu nyosheni vizuri basi hata baba makamu mwangalizi anapokuja, maana yeye ndio wa hapa sasa, yeye ndio mlezi wa hapa.
Eh, sasa mimi ndo nakuja nyumbani sasa. Sasa nilitokea jimbo
GGC Forest.
sita.
Haya, GGC tena. Nani Sayuni SMC Sevule.
S
Nyosha mikono watoto mwangalizi.
Sayuni Christian Center wawili.
Aha.
Watatu. Eh,
Watoto wa Kamegere B.
Luzando au wapi nani wapi kule? Kuturu.
Aha.
Watatu.
Kamegere A.
Kamegere kwa Shaibu. Hawapo kabisa.
Alafu tuna Uzando CORFAN.
Mfano Sando watatu,
Aha. Chui,
Chului 7 au 6, 7, 8,
alafu tuna
Kisasa
Kisasa,
hakuna,
Mbingunieni,
hakuna,
Madafu.
hakuna.
Hey. Haya, basi kuna wengine nimewasahau. Mlamleni wema wa Mungu.
Wema wa Mungu mmoja, wawili, watatu, wanne.
Hey. Amen. Basi tunamshukuru Mungu. Nimesahau wengine? Basi Baba makamu mwangalizi, karibu. Tuendelee.
Asante sana.
Amen.
Mungu naomba mshike kabisa Mungu.
Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo tunakwenda kusikia maneno yako. Roho Mtakatifu, tunajiweka wako chini ya mkono wako, e Bwana, ukaseme nasi kwa habari ya maadili, nasi tuko tayari e Bwana kusikia kile ambacho umekusudia kwa ajili ya mtumishi wako ambao Bwana umepaka mafuta wakati wanakwenda kusema nasi e Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tukamtumie kama chombo chako e Bwana. Bwana asongee anayoyataka, bali anayoyataka ambayo Mungu amekusudia watoto wako tuweze kuyasikia siku ya leo. Nasi Bwana tuko mahali hapa tunasikia, sema nasi Bwana, tuko tayari kusikia. Tunajiweka wakfu sasa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu kanene mema katika madhabahu hii na kwa mtumishi wako ambaye wanakwenda kumtumia, na sisi tunakwenda kusikiliza, na wale ambao wako mitandaoni, ikanene mema kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Asante, ongeza makofi mengi kwa mkurugenzi wetu tena. Ongeza makofi mengi kwa mkurugenzi wetu. Mungu akubariki sana mkurugenzi wetu wa section ya Forest idara ya CAs na mchungaji kiongozi kutoka pale Zando. Mungu akubariki sana. Barikiwa ambao umepata neema ya kuwepo tena mahali hapa. Mungu awabariki sana sana, kama alivyonitambulisha mchungaji msaidizi mahali hapa, lakini pia makamu mwangalizi kwa section yetu ya Forest. Chukue fursa hii kumshukuru viongozi wetu wa idara ya CAs, mkurugenzi wetu. Mungu akubariki kwa kuwa na vema na amekuja kuhudumia kwenye kambi hii. Mwanzo nimekuja kwa mwaliko wa jimbo. Nashukuru watu wa jimbo, uongozi wetu idara ya CAs jimbo Isaac Kisoga, kamati yake waliona vyema na mimi kuwepo kwenye sehemu ya makambi haya. Jana nilikuwa pale Chang'ombe, leo niko hapa. Jimbo alinituma jana Chang'ombe na leo amenituma hapa. Kesho nitakuwepo pale Chalambe, kesho kutwa tena nitakuwa pale Chalambe. Amina, takatifu wa Bwana. Kwa hiyo jimbo nao Mungu awabariki. Na wakati sasa nimesimama kwa kibali cha uongozi wa section ya Forest, nao wameona vema nami niwepo na kipindi katika kambi ya mahali hapa. Kwa nimerudi nyumbani sasa kwa ajili ya kuendelea na kambi ile. Amina, takatifu wa Mungu. Amina, wateule wa Bwana. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tuendelee tu kuwahimiza wale walioko majumbani waje tu, si ndio? Yaani wakati tunapokuwa kambini hapa, simu zetu mara nyingi ni kutumia tu watu, jamani, njooni kambini, tumebakiza siku chache, leo Alhamisi, kesho Ijumaa, siku mbili tu zimebaki tena. Basi huenda wakaja ndani ya siku mbili watakuwa na cha kwao ambacho Mungu amekusudia kwao. Amina. Kama alivyosema mkurugenzi wetu, somo letu sasa ni maadili ya kijana. Maadili ya kijana. Mimi nimeongezea kidogo hapa, nimesema maadili ya kijana kibibilia. Maadili ya kijana kibibilia. Maana sasa wote hapa ni watakatifu wa Mungu, ndio? Sasa kuna maadili ya kijana kibibilia Lakini kuna maadili ya kijana kwa watu tu kama kijana, wengine maisha tu ya kawaida. Lakini kwenye notebook yangu nikasema maadili, nikataka tukujue peke yake maadili kama maadili ya kijana ni kanuni fulani ambayo watu wanaishi, ni misingi fulani ambayo watu wameiweka, lakini pia ni viwango ambavyo vinamuongoza au vinaongoza tabia na mwenendo wa mtu. Kwa hiyo ni kanuni, misingi au viwango ambavyo vinamuongoza au vinaongoza tabia na mwenendo wa mtu au jamii kupitia jambo lililo sahihi au kupitia jambo lililo sahihi na lisilo sahihi. Maana kuna tabia ambazo na mwenendo ambao watu wamejiwekea kwenye mambo ambayo sio sahihi, kwenye jambo ambalo sio sahihi, sio sahihi, lakini wameweka misingi na kanuni na viwango, maadili yasiyofaa yako huko kwenye mambo ambayo sio sahihi. Kwa hiyo maadili hii ambayo kwa ujumla wake imekaa kwa namna hiyo ni misingi na kanuni na viwango ambavyo vinaongoza tabia na mwenendo wa mtu au jamii kupitia jambo fulani lililo sahihi ama lisilo sahihi. Wameweka kwenye hii misingi, wameweka hiyo kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Lakini pia nikasema maadili hutusaidia kutambua jinsi ya kuishi na kuwatendea wengine kwa njia nzuri na ya heshima. Maadili sasa hii, maadili hii ya kibibilia sasa ambayo inatusaidia kuishi na kuwatendea wengine kwa njia nzuri na ya heshima. Kwa hiyo kumbe kuna watu wako kwenye maadili ambayo hayako sawa. Mkurugenzi amedokezea hapa, nyakati za nyuma, enzi za nyuma huko, mtoto alikuwa ni mtoto wa wote, alikuwa anaadhibiwa na mzazi yeyote mahali popote, anapokosa anaadhibiwa na mzazi wake. Akisikia aliadhibiwa kwa sababu ya kosa fulani, naye anamwadhibu tena. Lakini leo unakuta mtoto akifanya mambo yasiyofaa, ukimwadhibu mzazi anakuja kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hayo maadili ambayo yako, mtu ameweka misingi, ameweka viwango, ameweka kanuni kwenye jambo lisilo sahihi. Hilo jambo la mtoto kukosea kuadhibiwa ni sahihi kwake kuadhibiwa. Unapokemea kwa nini nimemwadhibu, umeweka misingi ambayo sio mizuri, hivyo viwango ulivyoweka sio sawa. Ilitakiwa uweke kanuni na misingi kwamba mtoto wangu wakikuadhibu kwa sababu ya hili, na wewe nakuadhibu tena kwenye uovu na tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sasa maadili yanatuongoza kwenye tabia na mwenendo. Sasa unakuta tabia nyingi na mienendo mingi mibovu ya watu na vijana na watoto ilitokana na wazazi. Wazazi. Sasa Mungu wa neema ambaye ametupa kibali kuwepo kwenye kambi hii, tujifunze, tutoke hapa tukawe chachu kwa wengine, ambapo tutaona huyu anaenda ndivyo sivyo, kumwelimisha haiko sawa. Amina watakatifu wa Bwana, amina watu wa Bwana. Kwa hiyo tuishi katika njia iliyo sawasawa ya kuwatendea wengine kwa njia nzuri na ya heshima, nzuri na ya heshima. Lakini kuna mtu nakuta anafanya vitu kwa njia ya hovyo na kwa kuaibishana, anakuaibisha. Sasa maadili hayo sio mazuri, sio mazuri. Sasa tunapoongelea maadili tunaongelea vitu gani? Tunapoongelea maadili tunaongelea uaminifu. Kwenye eneo la uaminifu tunaongelea heshima, tunaongelea uwajibikaji, tunaongelea uadilifu, tunaongelea huruma, tunaongelea nidhamu. Yaani hiyo misingi au kanuni au viwango vinavyoongoza kwenye tabia, kwenye uaminifu. Huyu mtu unamwangalia kwenye uaminifu, maadili yake yakoje, na kwenye heshima. Na ndio maana tunasema kufanya mambo kwa njia nzuri na heshima. Kwenye heshima iko kwenye uwajibikaji, kwenye uwajibikaji, kwenye uadilifu ukoje?
Huruma, je, huyu mtu ana huruma na watu kweli? Na nidhamu. Bwana apewe sifa sana. Andiko letu la msingi ambalo tunaweza tukalisimamia, mara nyingi huwa tunalisimamia kwa mambo mengine pale, vijana tunalitumia sana, lakini tutakuwa na maandiko mengi mengi. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 12, soma tu hapo, lakini tutakuwa na maandiko mengi mengi. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 12. Msomaji wetu mzuri, tusome tu hapo. Anasemaje? Timotheo wa kwanza sura ya 4 11 12.
Timotheo wa kwanza sura ya 4
11 12.
11 12.
Ndio.
Biblia inasema mambo hayo yaagize na kuyafundisha.
Ndio.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paulo anamwambia mtoto wake, kijana wake wa kiroho Timotheo, anasema mambo haya nayo aagize, na mambo haya uyasimamie, mambo haya yatendeke, mambo haya yasimamiwe kwa namna ambayo ilivyo sawasawa, kwamba wewe ni kijana ambao umelelewa katika maadili mazuri, umelelewa katika njia zilizo sawasawa. Sasa mambo haya uyaagize kuyafundisha na kuyafundisha, si kuyaagiza na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali awe kielelezo kwa waaminio katika usemi, katika mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tumesema maadili ni kanuni, ni misingi, ni viwango ambavyo vimewekwa vinaweza kuongoza tabia na mwenendo wa mtu au jamii. Sasa hapa Paulo anajaribu kutoa maagizo kwa Timotheo kuwa na maadili mazuri katika usemi, katika mwenendo, katika usafi. Mimi nimekuambia hapa kuwa na mwenendo na tabia nzuri katika uaminifu, katika heshima, katika uwajibikaji, katika uadilifu, katika huruma, katika nidhamu. Lazima uwe katika vitu. Sasa tunapoangalia maadili ya kijana kibibilia, hii ndio kibibilia. Sasa nikasema hapo, kijana Mkristo anapaswa kuishi kwa maadili yanayompendeza Mungu. Kijana wa Kikristo, kijana wa Kikristo anapaswa kuishi maadili kwa maadili yanayompendeza Mungu na kuwa mfano mzuri kwa wengine. Kijana wa Kikristo anapaswa kuishi kwa maadili yanayompendeza Mungu na kuwa mfano mzuri kwa wengine. Sio kuwa mfano, kwa mfano mzuri kwa wengine. Tunaposema kwa wengine, inawezekana ndani ya kanisa ukawa mfano kwa aliyekuwa ndani ya kanisa ambaye maadili yake hayako sawa. Lakini pia tunaposema kwa wengine, unaweza ukawa mfano kwa jamii ambaye haijaokoka, haimjui Mungu, haimjui Yesu Kristo. Unaweza ukawa mfano hata wakasema, jamani, maisha naishi kijana, nami napenda kama kijana angeishi namna hii. Unakuta wazazi wanasema, jamani, mtoto wako angeishi kama mtoto huyu, kijana wako angekuwa kama kijana huyu. Unakuwa mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Paulo anamwagizia kijana wake Timotheo, anatamani kumwona Timotheo anakuwa mfano kwa yale anayojifunza, anawafundisha wengine, anawasimamia wengine, anayaagiza kwa wengine, fanyeni moja mbili tatu. Amina, watakatifu wa Mungu. Amina vijana. Yesu apewe sifa. Na sisi tuna vijana wa Kikristo, si ndio? Sasa hapa tunaongelea sasa kwa maadili haya ya Kikristo tutoke nayo yakawaathiri wengine kule nje, yakaleta chachu kwa wale wengine kule nje. Uaminifu, kuwa mwaminifu kijana. Sasa hivi imekuwa ni ngumu sana kijana kuaminika, yaani kumpa jukumu fulani inakuwa ni ngumu sana.
Dakika chache unakuta lazima amechanganya mafaili. Bwana, simamia hapa basi ka kioksi haka walau tuone mimi nipate 200 na wewe upate 200. Basi yeye sasa mambo anayofanya ni ya hovyo, uaminifu hakuna, na yeye mwenyewe anataka kumeki pale pale. Yaani wewe una meki kwa ajili ya biashara na yeye anataka kumeki kwa ajili ya mambo yake pale pale. Sasa hiyo haiko sawa. Wewe nimekuweka hapo unimekie mimi, nikiyapata tuje tugawane. Sasa wewe aya, mimi kwangu nitakie nimeki 100 na wewe katika 100 unakata tena nusu, unachukua 50 iliyopatikana ndio hii 50. Na ndio maana huwa nawashauri watu, unapoanzisha kitu chochote uanze kukaa kwanza wewe mwenyewe kabla hujamweka mtu, ili kwamba akija mtu mwambie, bwana, mimi hapa najua kimsingi umenipiga sana, ilitakiwa nipate hichi. Kuanzisha kitu umeanzisha sijui ka genge, sijui ka duka, sijui ka biashara fulani, hata mwenyewe hujui inapatikanaje, moja kwa moja kumuingiza mtu hujui uaminifu wake ukoje. Ndio kwanza anaanza kukutana na yeye na mapato, anajua hapa hapa namwambia tu bwana, imeingia 200, ambaye imeingia 50. Kwa nikikaa mwenyewe naweza kuangalia hata ninapomuingiza mtu kama hana uaminifu ulio sawa sawa, naweza kugundua kwamba ninapoweka kijana hapa, yaani afanye atakapofanya, biashara imekuwa ngumu itakavyokuwa ngumu, hapa haiwezi kavuka. Kwa hiyo ikivuka hapo najua huyu ka kijana sio kaaminifu hapa. Aka sio kaaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Kwa lazima tusimamie maadili ya kibiblia. Biblia inatutaka tuwe waaminifu, na ndio maana Paulo anamwambia huyu, haya niliyokufundisha wewe, haya niliyokuambia uyaagize na uyafundishe watu wayasimamie, wawe katika msemo ule mzuri, mwenendo ule mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kijana wa Kikristo anapaswa kuishi kwa maadili yanayompendeza Mungu, kwa mfano mzuri kwa wengine, kwa mfano mzuri kwa wengine. Je, hiki ninachokifanya Mungu kinampendeza? Usije ukajificha mahali fulani ukasema, kwani hapa ananiona nani? Si niko peke. Hakuna anayekuona rafiki, lakini Mungu aliye juu anakuona. Anakuona kwa macho kabisa. Anakuona kabisa. Amina vijana. Kwa hiyo lazima ujue popote ulipo, usifanye kitu kwa sababu ya kuogopa watu. Watu wakiwepo, unaonekana kweli kama mtu ka kijana kizuri kweli, lakini ukiwa huko mtaani, hatari nyingine. Hatari nyingine. Hatari nyingine. Hatari nyingine. Vile unavyokuona kanisani na unavyomheshimu Mungu na unavyomhofu Mungu, basi hata kule mtaani wakukute hivyo, uwe mfano. Ndio maana kuwa mfano kile kinachoonekanika kwa Mungu na kionekane kwa wengine, hivyo hata wengine watamani kuona kwamba kwa kweli maadili ya huyu kijana hata mimi ningeyapata yangenisaidia, hata mimi ningeishi yangenisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kuna wengine wamewajengea tu misingi watoto wao ya kuacha holela, wanawalea kama kuku, kuacha tu holela. Kijana anatoka nyumbani muda anaotaka, anarudi nyumbani muda anaotaka, akilala nje huko mzazi hana shida, akija pale nyumbani amekula, ameacha vyombo hapo mezani, mzazi hana shida. Sasa haya hivi ni maadili mazuri kweli? Yaani kijana unatoka nyumbani wapi, unaenda wapi, alafu muda kurudi haujulikani, unarudi saa ngapi? Hayo maadili mazuri kweli? Manake kama mimi nikikiharibu kizazi changu nikatengeneza kwenye maadili mabovu, huyu mtoto wangu kizazi atakachokuja kukitengeneza ni kibovu zaidi yake yeye. Amina, takatifu wa Mungu. Yaani kinakuwa kibovu zaidi ya yeye. Maana mimi nimekitengeneza kizazi fulani kibovu kidogo, kibovu kidogo, yeye anakuja kukitengeneza kibovu zaidi. Kile kibovu zaidi unafikiri kinakuja kuwaje?
Kinakuja kuwa ni kizazi kisichofaa machoni pa Mungu na machoni pa watu. Na ndio maana sasa tuanze tu kuona Mungu anataka tufanyeje, na sisi tuko hapo kambini tujifunze. Hata kama ulikuwa huyawezi kuyafanya, anza kufanya haya mambo ya kwamba si kutoka tu nyumbani. Kwa wakati mwingine, manake ukiwa na tabia hiyo, hata utakapoanzisha maisha yako ya kifamilia, hata kumwaga mume wako wala mume wako hautaweza. Unatoka tu kubwa, mume wako anakuja nyumbani haupo, au mke wako anakuja haupo. Wewe uko mimi mbona nimeshasafiri niko Iringa. Iringa tena. Imekuwa kwaje? Ndio nimesafiri. Mbona hujaaga? Sasa Iringa tu hapa. Haya maadili sio sawa. Unatokaje? Unatokaje hivyo? Huyu amelelewa kwenye mazingira, kwenye maadili mabovu ambayo kwao kuaga hakuna. Kuagaje? Nenda hapa. Tuwafundishe kizazi ambacho sasa kwamba anataka kwenda nje, anaomba ruhusa. Baba, mama, nataka, yani anataka kwenda nje, naenda kucheza nje. Aambiwe nenda ama asiende. Na akiambiwa asiende abaki hapo. Lakini sasa kutoka hapo nje toto huko ruksa. Sasa kama nimemruhusu hapo atoke bila kuaga kwenda nyumba fulani, unafikia atarudi kukuaga tena? Arudi. Na kwenda nyumba fulani tena unafikia atarudi kukuaga tena? Yaani akitoka tu pale amezoea tu kutoka pale nje bila kuaga, kwenda kwenye nyumba nyingine ndio anachochomea tu hivi. Hivi yuko wapi? Alitoka hapa nje, alitoka hapa. Mama, tumemwona anaelekea pale. Mbona tumemwona? Tunataka katoto, si katoto, wewe mzazi rofa. Yaani wewe mzazi wa hovyo, unamharibu mtoto. Wewe ndio umemharibu. Ungemwekea kanuni na misingi na viwango vya kuishi kwamba unapotoka unatakiwa kuaga, haijalishi hata kwenda chooni, sema naenda chooni. Si ndio? Ili mimi kama mzazi nisaanze kuongea kwa wewe nikitaka mwanangu ameenda chooni. Mama niko chooni, huwa unasema niko chooni. Hayo ndio maadili. Sasa tunamjengea maadili yaliyo mazuri, kumbe akili yake inaweza kumwambia, kumbe mzazi anataka kila ninapotoka hatua moja ajulishwe kwamba naenda wapi. Akili yake inaanza kumjengea hicho kitu. Kwa hiyo tunaona hata kusalimia Hata tunasema sasa hivi kizazi sasa hivi kukusalimia shughuli, yaani kinakupita kinakuangalia tu. Tena ukikwambia wewe vipi, jambo? Si jambo. Kwa hiyo kamepita. Sasa baki nakashangaa katoto kenyewe ndo kajenzi. Yaani sasa kaangalia kajuzi juzi tu kanafanya kamasi hivi tunakabeba sisi tume. Lakini sasa hiyo ni tabia ambayo imejengwa, imewekewa misingi ambayo haiko. Na ndio maana sasa asubuhi amka kama katoto kangu pale, mimi na katoto kadogo kale, nafikiri sasa hivi kana mwaka mmoja sijui kale. Yaani kuamka asubuhi, haya amkia, weka mkono hapa, yaani kukajengea maadili yaliyo sawa sawa, kajua kuna kuamkia asubuhi, kaamka tu kuna kuamkia watu. Mwingine anatembea na mtoto wake barabarani, hana mpango, yaani hata kumwambia amkia, Yaani anapita naye tu, kameamkia akajamkia sawa. Katoto na kenya kanaona kumbe hapa kwa mchana mchana sio lazima. Kajue kuamkia ni lazima, kusalimia ni lazima, hata kufundishana. Au kuna wadogo zake pale, kuna kaka zake, hata wako wao fundishe nini, waamkiane, si ndio? Waamkiane. Waamkiane. Wewe mwamkie kakako. Mwamkie kakako. Kagodi kale kwa mwanangu namwambiaga mwamkie Rebeka. Wewe mwamkie dadako. Kwanza kinyeka anacheka kwanza. Kenyewe kwanza kanacheka kwanza. Maana na yeye anatakiwa kuamkiwa, na yeye anaanza kucheka. Yaani anamkia mimi. Yaani ni kitu ambacho anaona kwao hakifai.
Lakini kwa maadili yaliyo sawasawa, kale kagoli kamwamkia dada huyu Shifra kenyewe kana miaka 3, kashifra kana miaka 6 7 sijui. Ni sahihi kumwamkia, si ndio? Sasa hata nisipokajengea uwezo wa watoto wote wenye umri wa Shifra, Godi hatawaamkia. Yaani wote wanaocheza na Shifra, Godi akikutana nao marafiki zake wote Shifra hawaamkii. Kwa sababu gani? Dada yake Shifra alikuwa hamwamkii, hakujengewa tabia kumwamkia dada yake. Kwa hiyo viwango vyote vya yule binti anaocheza nao hatamwamkia. Yaani dada akisema rafiki yangu, kumbe rafiki yako wewe sikuamkii na Yesu mwamkii. Si unaona hapo issue inapokuwa nzito eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa sisi tuko hapa ili kutengeneza kizazi kilicho bora chenye maadili mema ya kumpendeza Mungu na kuishi katika njia iliyo nzuri na yenye heshima. Hiyo ya heshima, watu wapende kusema yes, hiki ndio kizazi tulichokuwa tunakitafuta. Bwana apewe sifa. Namba 1, maadili na kujenga misingi na kimungu yenye viwango vya kuongoza tabia na mwenendo katika jamii hii, kumcha Mungu. Fundisheni kizazi cha sasa kumcha Mungu, kumcha Mungu, kumcha Mungu, kumcha Mungu. Methali anasemaje? 9:10. Methali 9:10 anasemaje? Methali 9:10 anasemaje? Hapa mimi nikasema ni msingi wa maisha ya hekima. Kumcha Mungu ni msingi wa maisha ya hekima. Unaweza kukuta kizazi kina hekima nzuri, hata watu wanapendezwa nacho kwa sababu kimejengewa msingi wa kumcha Mungu. Kijana yeyote, kizazi chochote kinachomcha Mungu kinakuwa katika misingi yenye hekima. Soma Methali.
Soma Methali sura ya 9 mstari wa 10. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima,
Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Unakakuta kijana kapo hakana hekima, hata basi nidhamu ya hekima hakana, hata basi heshima ya hekima hakana.
na kumjua Mtakatifu ni ufahamu.
Na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Kwa sasa tuna kizazi ambacho hakitaki kumcha Bwana, hakitaki kujua kwamba huyu mpendwa mwenzangu, huyu mtakatifu mwenzangu, huyu mtu wa Mungu mwenzangu, hataki kujua. Wewe si huyu, si mnaabudu naye bwana, achana naye bwana. Hata kama tunaabudu naye ndo nini? Hataki kujua kwamba huyu ni mcha Mungu mwenzangu, hataki kujua. Ni kizazi cha hovyo. Wanakuwa wanafahamiana wakiwa kanisani, wakiwa mtaani, yule pale mnaabudu, bwana huyo achana na tena, ngoja nijificha asinione kabisa. Kanoko kale kale kakiniona hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tukiweka maadili mazuri watu hao kwa mcha Mungu, na ndio maana tulisema kijana Mkristo anapaswa kuishi kwa maadili yanayompendeza Mungu na kuwa mfano mzuri kwa wengine. Sasa moja ya maadili yanaweza kupendeza Mungu ni kumcha Mungu. Kijana Kikristo lazima amche Mungu. Kuja ibadani eti tunakimbizana kwa manati kweli? Sisi hapa TAG Forest sasa hivi tumeandaa mpaka zaka za watoto, unaelewa eh? Kwa nini? Tunawafundisha watoto kumcha nani? Mungu. Tuwe na kizazi chenye maadili ya kumcha Mungu. Kama kijana wa Kikristo anapaswa kuishi maisha yenye maadili ya kumpendeza Mungu, moja maadili ya kumpendeza Mungu ni kumcha Mungu. Kutoa sadaka ni kumcha Mungu, kutoa mafungu ya Mungu ni kumcha Mungu. Tusipofanya hivyo, tunakuja kutengeneza vijana wa Kikristo ambao vitapeli kwa mafungu ya kumi. Wengine mko hapa hata kwenu kwa mtoi mafungu ya kumi, mpo hapa maarufu tu kuimbaimba, kamata maiki sifa ndio kwenye kwaya huko step kama zote. Kienda kwenye mafungu ya kumi madeshi deshi, hakuna chochote. Una maadili mema wewe hapo, unamcha Mungu eti? Hatumchi tu Mungu kwa kusema kwamba hapa naimba na moja sehemu mojawapo kumcha Mungu ni kutoa, ni msingi wenye hekima maisha ya kijana. Amina, takatifu wa Bwana.
Tunaelewana? Na kama upo hapo utoe fungu la kumi, anza kwenda kudai kule kanisani kwako, jamani, kumbe kuna kutoa fungu la kumi, naombeni bahasha fungu la kumi. Wengi wanafikiri fungu la kumi ni mpaka nipate kazi. Mimi sina kazi, nitatoaje fungu? Wewe fungu la kumi sio mpaka upate kazi. Biblia inasema fungu la kumi, chochote kinachoingia mikononi mwako kitolee fungu la kumi. Tukikwambia chukua buku kanywa soda, usiende kunywa soda yote. Ile buku ni ya nani? Ya Mungu. Jifunze kumcha Mungu. Siwe kijana wa Kikristo wewe, si ndio unatakiwa uwe na maadili ya kumpendeza Mungu? Maadili ya kumpendeza Mungu ndio hayo sasa. Usipotoa fungu la kumi unampendeza Mungu hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa huyu akijifunza kumcha Mungu anakuwa na hekima. Ndio maana nikasema ni msingi wa maisha yenye hekima. Sasa msingi wa maisha yenye hekima sio anabakia kwake tu, hata kwa jamii isiyookoka wanaona jamani, kijana haka kana maisha fulani ambayo kila mtu anapendezewa nao, wanatamani kujifunza kwake, wanatamani kuambia hata watoto wao, jifunzeni kwa mwenzenu. Na yule si ameyapata tu, amejifunza kumcha Mungu. Alipojifunza kumcha Mungu, Mungu akampa maisha yenye hekima, ufahamu. Mimi nataka tupambane maadili ya kijana, heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kuta kijana heshima hakuna kabisa, na watu wazima kabisa. Yaani sasa hivi, yani kwa kweli sijajua tunafanyaje. Maadili yameporomoka kuliko sivyo kawaida sasa hivi. Ambaya zaidi sasa vijana wenyewe sasa hivi, yaani anazaliwa jana, kesho tayari ashakuwa mlingoti. Yaani amezaliwa jana, kesho mlingoti. Akikuangalia wewe uliozaliwa ya miaka 80 na kitu huko, bado umekaa pale pale. Akaangalia, anakuchungulia hivyo mbele. Wewe ukubwa si urefu. Hebu uwe na heshima basi. Maana unazaliwa tunakuona, unajiambia tunakuona sisi, au tukwambie. Na ndio maana sasa watu wanaenda mbali, wanakutunzia picha zako za utotoni. Ambao usituchanganye, picha yako hii tunayo. Picha hii tunayo. Unajielewa? Kwa hiyo tuheshimiane, hii picha tunayo. Usifikiri kwamba hatukujui. Kisha ona huyu mtu amenizidi umri, hata kama nimemzidi elimu, nimemzidi fedha, nimemzidi sijui kile maisha tu. Yaani kwenye eneo hili hatuangalii kwamba mimi kwa sababu nina hela nyingi, huyu ana hela nyingi. Lofa, si lofa. Endelea kuachilia heshima hapo, sawa? Mnaelewa nyote watakatifu wa Mungu? Tuendelee kuachilia nini? Heshima. Tena utaonekana mtu wa thamani sana ukiwa na elimu nyingi, ukiwa na fedha nyingi, ukiwa na mali nyingi, alafu ukawa na heshima na maadili mazuri, yaani utaonekana wewe ndio Mungu. Maana watu watatamani kama ana hela namna hii, kama kamesoma namna hii, kama kana mali nyingi, alafu bado kanajinyenyekesha, kanaheshimu wakubwa haka jamani. Kila mtu anasema Mungu akatunze, Mungu akalinde, Mungu akafanikishe. Unakuta unaendelea kustawi, lakini unakuwa wahofu tu. Kache tukaenda kakafikirie mbali huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifunze kumcha Mungu na tengeneze kizazi kinachomcha Mungu. Lakini namba mbili kasema kuwa mfano mwema. Kijana wa Kikristo anapaswa kuishi maadili kwa maadili yanayopendeza Mungu. Anapaswa kuwa mfano mwema. Nikasema hapa mfano mwema, kijana anatakiwa kuwa mfano katika maneno na matendo. Kuwa mfano mwema. Kuwa mfano mwema kwenye maeneo gani? Huyu kijana anatakiwa kuwa mfano katika maneno na matendo. Akisema ndio inakuwa ndio, akisema hapana inakuwa hapana. Leo kijana unakutana naye mtaani hapo siku ya Jumapili, vipi wewe, anakuja tangulia, tunakuja Jumapili hiyo. Nakuja ndo najiandaa hapa, nakuja. Unaenda kanisani, mnaabudu, mnasifu, mna neno, matoleo, Bwana awe nanyi. Hola, kuangalia hola. Nimesha anakuja.
Ukirudi unakuta tena mbona, yani pale tulipoachana tu. Tulipoachana tu anazalisha tena. Wewe unatakiwa kuwa mfano mwema katika maneno na nini na matendo, si ndio? Haleluya, haleluya. Kuwa mfano mwema katika maneno na matendo. Na ndio hii sasa inakuja kwenye ile mstari wa 12, ile Timotheo tuliyosoma mstari wa 12, anasema katika usemi, katika mwenendo, katika usafi, katika nini. Hiyo ndio kijana unapaswa kuwa katika hiyo hali. Na nimeweka hapa Timotheo pili wa kwanza 4:12. Timotheo wa kwanza 4:12. Unapaswa kuwa mfano katika maneno na matendo. Ukisema hapana, wanaelewa kwamba hapana. Tumeelewana vijana? Amina. Msaidie huyo analala hapo, asije akafikiri yuko kitandani neti hapo. Usikae, yani waga nawaambia watu kwenye darasa. Na ndio maana walimu wanaofundisha waga wanasema, wanasisitiza sana. Yaani kwenye kiti aruhusu mwanafunzi akae hivi kwenye kiti. Mwalimu waga anang'ang'ana sana mwanafunzi akae, yani mgongo wake ubane na hii hivi. Yaani unakuta mwanafunzi amelala hivi, unajua hapa hamna masomo hapa. Hapo lolote lile. Lakini unakuta walimu, wewe kaa vizuri, anaposema kaa vizuri, anataka ukae sawa sawa na mgongo wa kiti. Uwe hivi. Maana hapo hakuna, hapo ndio umekaa. Sasa mwanangu ukikaa, yaani ukiteleza kidogo tu. Walimu wanakuwa wanapiga sana kelele, kaa vizuri. Anapokuambia kaa vizuri, si ukaje? Kaa sawa sawa na mgongo wa kiti. Yaani nyoka, mgongo wako unyoke na mgongo wa kiti. Wewe oho, watakusahau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mida mchana kama hii ushakula tena hapo. Yaani mahubiri yanakuwa kama zeze vile anakubembeleza. Haleluya. Yesu asifiwe. Na hayo na yenyewe ni maadili ya kukaa kwenye kiti. Uwe na maadili mazuri unapokaa kujifunza. Si ndio watakatifu wa Bwana? Hiyo nimesema hiyo tayari, Timotheo hiyo tayari ya pili, si ndio? Namba 3. Huyu kijana wa Kikristo anapaswa kuwa na maisha maadili ya kumpendeza Mungu, kuwa mfano mzuri kwa wengine. Namba 3, kutii wazazi na walezi. Hapo kutii wazazi na walezi, kutii wazazi na walezi. Tunapoongelea kutii wazazi na walezi, tunapoongelea wazazi, maana yake ni mzazi aliyekuzaa. Mzazi aliyekuzaa. Tunaposema mlezi ni wale wengine hawajahusika na wewe kuzaliwa kwako, lakini kama kina sisi, sisi ni walezi wako. Unanielewa takatifu wa Mungu? Sisi ni walezi wako. Tukikutana huko mtaani, usinione tu kama jamaa, mimi ni mlezi. Ndio maana nitakwambia, kijana, hii sio sawa, na kulea. Yule mwingine amekuwa mzazi wa kukuzaa, ila mimi ni mlezi, ninaweza nikakuonya, ninaweza nikakukanya. Na ndio maana wenzetu wazee wa zamani wakikutana na mtoto wa ovyo barabarani wanatia bakora, walikuwa wanakaa kwenye nafasi ya ulezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa mlezi, anakuadhibu sawa sawa. Ukienda kusema kwa mzazi wako, na mzazi naye anasema kwa hili na mimi nakuadhibu. Kwa unakuta wakati ule sasa unakuta mtu hata kwa kufanyia uovu wake hapaoni. Nikifanya mtaani, mtaani ananiburuta, na nyumbani akijua ananiburuta. Kwa unakuta watu wanakuwa timamu, wanakuwa na maadili mazuri. Nyakati zile unakuta kabisa hamna mambo ya ovyo ovyo. Kabinti unakakuta mpaka miaka yake 20 huko hana mpango wa kuolewa wala hajui kuna kuolewa. Binti wa miaka 20 nyakati hizo 30 bado unakuta yuko kwa baba na mama na yuko smart, amejitunza kweli kweli. Sasa hivi mtoto ana mtoto mwenzake. Wewe vipi, maadili gani haya ya mtoto na mtoto mwenzake? Hii iko sawa eti?
Haiko sawa. Nikasikaga kipindi fulani katoto ka miaka 9 kamepata mtoto. Sasa huyu si mtoto na mtoto mwenzake, miaka 9 ana mtoto, kakarusha mpaka kwenye vyombo vya habari, kabinti ka miaka 9 kajifungua mtoto. Sasa huyu hivi anajua kweli maana ya uzazi, anaelewa kweli, anaelewa kulea ni nini? Kwa sababu maadili yameporomoka. Wazazi tumewaacha watoto holela, tumewaacha vijana holela, wanafanya wanavyotaka, wanakwenda wanapotaka, hivyo wanajiamulia tu. Haiko sawa, haiko sawa. Sasa miaka 9 jamani, kizazi kibwana, miaka 9 unajiuliza mara mbili mbili, ndio mama miaka 9 mama. Hii ni imerushwa kwenye vyombo vya habari. Nikasema Mungu wangu, dunia imeyoyoma, dunia imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kutii wazazi na walezi, tukikwambia wewe achana na mambo yasiyofaa, hayafai, achana nayo, achana nayo. Sasa kizazi cha sasa hivi unaambia binti achana na wanaume, anasema huyo yeye mwenyewe ana faida, anatuzuia sisi. Mimi na faidi nini sasa? Mwambie wewe wanaume hawafai, achana nao. Wenyewe wanafaidi, au sisi wanasema hayafai. Ndio uone maadili yalivyoporomoka. Yaani unapomkataza yeye anasema ndio anafanyaje? Huyu anafaidi. Sasa anataka kuona unachofaidia wewe hicho, na yeye anaenda huko huko akaone unachofaidia hicho. Matokeo yake mtoto. Umeona cha moto, tukikwambia acha acha. Bwana Yesu asifiwe. Wasikilize wazazi. Mzazi anapokuambia acha, sio kwamba ili kukukomoa, anakutengenezea msingi ulio bora, anakutengenezea viwango vilivyo bora, anakutengenezea tabia iliyo bora. Maana tunaposema maadili ni viwango, ni kanuni, ni msingi ambao unamuongoza mtu kwenye tabia. Sasa anakutengenezea msingi ulio bora, anakutengenezea kanuni iliyo bora, anakutengenezea na tabia iliyo bora. Anakuambia hiki achana nacho, anataka baadaye uwe mtu mzuri ambao utakuwa sababu ya kumwambia na mwingine hiki achana nacho kifai. Lakini leo maadili yameporomoka, vijana wanachukuliwa na makundi ya hovyo hovyo, mabinti wanachukuliwa na makundi ya hovyo hovyo, wanaharibikiwa kwenye hayo makundi. Hawataki kuwasikiliza wazazi, hawataki kuwasikiliza walezi. Na wale mwanangu wakuachie mtoto wa kaka yako, sio mjomba wako, kale katoto kanakuwa sugu kabisa. Kwani mimi babangu huyo? Kwani mimi mamangu huyo? Wewe huyo mlezi wako huyo, msikilize. Mwenelewa hata katika Mungu. Hata ukienda kufanya kazi za ndani, umeenda kule, wale watu walioenda kufanya kazi za ndani, wale ni walezi wako. Usije kusema mimi nyumbani kwetu wananifundishaga hivyo. Hata wewe sisi ni walezi wako, tusikilize. Hata unapoenda kufanya kazi ofisini, yule ambaye yuko ni mlezi wako. Hawezi kukwambia acha kitu hiki ambapo kwa hasara, hapana, inakuwa ni faida kwako. Walimu wanakuwa ni walezi wako wale. Eti mwalimu yeye ananiambia nini? Kwani mimi ndio amenizaa? Na ndio maana kutii wazazi na walezi. Nikasema hapo, utii huleta baraka na maisha mema. Utii huleta baraka na maisha mema. Waefeso 6:1-3 anasemaje?
Soma Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana,
Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana,
maana hii ndio haki.
hii ndio haki, hii ndio ahadi, hii ndio ahadi mmepewa, tiini.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Heshimu baba, heshimu mama.
Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi,
Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Ahadi ya nini? Ahadi za baraka, ahadi ya kuinuliwa, ahadi ya kukubalika, ahadi ya kuonekana mwenye hekima, mtoto mzuri, mtoto mwema. Ndipo ahadi hiyo, wasikilize hao.
upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Maanake nini? Nisipofanya kazi hapa duniani, nikijifanya kichwa maji, nitakuwa na muda mchache, kwa heri.
Kwenye makundi ya kuiba tulikwambia acha udokozi. Ulikuwa unaanza kudokodokoa sukari pale nyumbani. Wewe acha kudokoa. Ah, mimi sijalamba sukari. Hujalamba sukari wakati unaonekana kuna sukari. Sasa sukari ukilamba vinabaki baki huko. Wewe umelamba sukari? Ah, mimi sijalamba sukari. Tumeiona huko. Na wewe umelamba hujaenda kujiangalia kwenye kioo. Mimi sijalamba sukari. Acha. Ukavuka kiwango, ukaenda na kwenda, ukaenda mbali, wakakukuta wakakupiga kiberiti, kufa. Kwa heri. Ukusikiliza nani? Wazazi. Ukuwasikiliza nani? Walezi. Kijana wa Kikristo lazima uwe na maadili yanayopendeza nani? Mungu. Kanisani na nje ya kanisa, watu wavutiwe na wewe wanapokuona sema safi. Hii kijana unaokuta wa Kikristo huko mtaani anamjibu mtu huko, anajibu maneno magumu sana. Anaulizwa kitu kingine anajibu kingine, anashangaa. Lakini ukikakuta kanisani, shuka Bwana, ukikakuta kule mtaani ni kahovyo. Sasa tunakwambia maadili ya Kikristo, kijana wa Kikristo anapaswa kuwa chachu kanisani na nje ya kanisa. Hapo ukifika kanisani, wachungaji ndio wazazi wako, ndio walezi wako, tunakulea. Na ndio maana wewe unasema watiini wazazi wenu katika Bwana. Anaposema katika Bwana, maana yake anaongelea wazazi nini? Wazazi wa kiroho. Wewe hutaki kumsikiliza hata mchungaji. Mchungaji anakuambia hiki, wewe unaelekea huko. Mzazi wa kiroho anaweza watii wazazi wenu katika Bwana, maana yake anaongelea katika wazazi wa nini? Wa kiroho. Na ndio maana kule chini anasema, anarudia tena, mtii baba na mama. Sasa baba na mama ndio wa kimwili hao. Pale mtini katika Bwana ni wa kiroho. Ndio kina wachungaji nani? Kina mchungaji Chacha hawa. Wakikwambia acha, kundi lote amepewa hapo, huyu ndio mchungaji. Akikwambia binti yangu achana naye, muelewe. Sasa na nyinyi sasa hapa, kwa kuwa mimi wa kanisa la Forest na huyo mchungaji wa Luzando, mimi ananiambia nini? Kwani mimi ndio ananichunga? Huyu mchungaji wako, maana upo hapa. Chochote kinachotokea anapaswa kutolea hesabu huyo. Kwa anaposema watii wazazi wenu katika Bwana, Biblia inatazama wachungaji watakuja kutoa hesabu ya kundi wanalolichunga. Sasa mimi nakuchunga, wewe hutaki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namba 4, maadili ya kijana kibiblia. Maadili ya kijana kibiblia. Namba 4. Namba 4, kujiepusha na zinaa na uasherati. Kujiepusha na zinaa na uasherati. Hapo sasa kwenye zinaa na uasherati hapo ndo watoto miaka 9 wanakuwa na watoto wenzao. Mtoto kapata mtoto. Jiepushe wapendwa, zinaa inakimbiwa, zinaa ya kukimbia, uasherati unakimbia. Kwa hiyo unapaswa kujiepusha na zinaa. Maadili ya Kikristo tunakataa kijana au binti kuanzisha mahusiano yasiyo sawasawa. Au mtu yuko kwenye ndoa anatoka nje ya ndoa, tunakataa kwa maadili ya Kikristo. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tunasema zinaa ni uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Wanaozini ni kina nani? Wanaozini kina nani? Maana hapa hii zinaa inahusu wanaozini, ndio zinaa. Wanaozini wale walioko kwenye ndoa. Wale walioko kwenye ndoa, ukitoka nje ya ndoa unafanyaje? Unazini. Huyu anasema uasherati ambaye hayuko hata kwenye ndoa. Kasherati kafai, kahuja kafai. Kwa hiyo jiepushe kama uko na ndoa yako. Nikawachekesha jana pale Chang'ombe. Nikamwambia nyinyi vijana kwenye kuoa na kuolewa muwe makini. Maana ukienda ovyo kwenye kuoa na kuolewa ukajifanya kwamba ndio Bwana akasema hayo, ukachukua kifaa ukaweka ndani. Baada ya siku chache pitapita kuna unakutana na kifaa kingine kikali. Akasema aya, hapo nilikosea hapa. Kifaa ndio kilikuwa hii. Mwanangu, hii ngoma imetoka. Na hiyo ndio shida inayokuja kuingia tena kwenye nini?
Kwenye zinaa. Unaona kwamba aya, hiki kifaa ndio kilikuwa hiki hapa. Tukichukua tumechukua, kwa tunapiga kwenye ndoa kuolewa, hakikisha huyu bwana kasema ndio huyu, ndio yeye. Maana tukifungisha ndoa, funguo tunamrushia mwenye yake. Wewe ukija hapa, wewe mimi simuelewi, kabadilika. Sisi tunakuuliza tu, wakati ulikuwa na mchakato kumpata, uliomba? Ndio, niliomba. Bwana alikwambia huyu, Bwana alikupa, Si tulikuuliza Bwana amesema ndio. Ndio huyu ndio. Ndio ndio. Sasa leo sisi unataka kutuambia nini? Bwana tunakwambia tu, Bwana awe nao. Sisi tulishasema madhabahu ni mpaka nini? Mpaka kifo. Mimi si mimi namwacha, mimi namwacha, namwacha, mwache uone kama utaingia mbinguni. Kumwacha kumwache na mbingu una. Yaani kumwacha utamwacha ila mbingu uone. Maana yake nini? Komaa, nenda naye. Mwambie Bwana nitengenezee. Kama ulijichanganya mwambie Bwana mimi nilijichanganya. Kwa kweli sikukusikiliza wewe. Ila nilimuona tu anafaa kwa macho ya damu na nyama. Ni rehemu, madam sasa nimeshayaingia. Yesu asifiwe sana. Jiepushe na zinaa na uasherati. Hapo nikasema hivi, Mungu anataka vijana waishi katika usafi wa mwili na moyo. Waishi katika usafi wa mwili na moyo. Waishi katika usafi wa mwili na moyo. Mungu anataka vijana waishi katika usafi wa mwili na moyo. Wakorintho wa kwanza 6:18. Nakupa tu maandiko machache machache hapo, tenda kujipitisha mwenyewe huko. Wakorintho wa kwanza 6:18.
Nasoma Korintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18. Ikimbieni zinaa.
Ikimbieni zinaa, inakimbilika. Toa msingi kwamba hapana. Kama nikapata Mungu akasema haya, Mungu amenipa hapa kwa kwako, haya ndio nimefunga, nikaona kifaa kingine, nasema hapa hakuna kifaa wala nini.
Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake,
Kila dhambi anayefanya mwanadamu ni nje ya mwili wake,
ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
ila yeye anayefanya zinaa, yaani ni burudani. Kwa nini? Kwa mwili wake. Mwili wake ndio unafanya una enjoy, yaani wenyewe ndio unaona raha. Na ndio maana sasa kimbia, kimbia, kimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kwa vijana mko hapa, wengine hamjaolewa, wengine hamjaoa. Zingatieni kutunza maadili ya Kikristo. Umeelewa? Ndio maana maadili ya kijana kibiblia. Kibiblia mimi napaswa kuwaje? Kijana unaona tu yuko kwa kanisani, hapo anavaa katakei. Haiko sawa. Kijana yuko kanisani anapiga kimini chake mpaka kwenye mapaja. Ili iweje? Yaani unatunzia mapaja ili iweje? Lengo lako nini? Kwani ukivaa nguo mpaka huko unakufa? Kwani haupendezi? Wewe unapiga kimini. Mimi ndo nimezoea. Umezoea kutokea wapi? Unatufanya tuwaone wazazi wako wahovyo. Basi wazazi kama walikuwa wahovyo, wewe jitahidi kuwarekebisha, nende huku. Kama walikuwa wanakuvisha kimini, wewe shuka chini. Si ndio? Unajua mwanamke ni hatari sana kuonyesha uvungu. Uvungu mwanamke, vaa nguo zako unavyovaa, usije karuhusu kuonyesha uvungu hapa. Umeelewa? Yaani kila unapovaa nguo hakikisha huu uvungu hauonekani. Ili goti hili. Na ndio maana ukiangalia magoti ya wanaume na wanawake, magoti ya wanawake hapo unakuta manyama yamekaa sawa sawa hapo. Na huu uvungu unakuta kuna mapito pito yako. Sasa wewe ndio umevaa kimini kuanzia hapo juu kwenda huko. Unataka kijana wako afanyeje? Ndio akwambia umependeza. Eti wewe mabinti, unaelewa? Hakikisha huu uvungu umejificha. Ndio maana tunasema basi kama unataka kimini, vaa kimini cha kuanzia chini ya magoti. Sisi kwetu ni kimini. Kama tungetuuliza uvaeje, tungekwambia anzia kwenye viwiko miguuni kabisa. Lakini kwa sababu unaona ibaya, basi vaa kimini kuanzia hapo kwenye magoti kushuka chini. Hicho ndio kimini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mnatusaidia vijana wanakimbia zinaa.
Unakakuta kabinti kamevaa hapo sasa, na Mungu ameumba matope mengi, ameweka mwilini matope mengi, amevaa kanguo kenye kamebana, yani kiko pipi hivi. Na mnaona hayo mambo gani hayo? Naona kabisa yani chupi kile kimepita mule. Si ndio kanguo kibana eh? Huko kanaonyesha kachupi kalikopita. Na ndio maana sasa watengenezaji wa vyupa wameenda mbali. Wameamua kuleta zile chupa na nini? Za selesi eh? Sio inaita selesi, zenyewe hazina upindo. Yaani ukivaa vinaungana tu. Sasa wameachana na maana zile za upindo wanawake walikuwa wanavaa vinguo vya ajabu, akivaa kaupindo kachupi unaona kamepita huko. Huko na kwenyewe kakupapata. Sasa unabaki unamwangalia hivi, huyu anajielewa. Alafu namkuta bibi naye ameonyesha bwana, hapa tunashukia Lindi. Sasa tunashukia Lindi, mimi naenda Zanzibar, Lindi wapi? Hayo sio maadili yaliyo sawa sawa. Na ndio maana tuko hapa kambini kukwambia hiki kinafaa, hiki hakifai. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana vijana? Sasa tunaposema zinaa inakimbilika, mwasaidie vijana kukimbia zinaa kwa jinsi hiyo. Maana sasa ukifanya vitu vya roho, vijana anakimbiaje? Anaangalia mara kwanza, anageuka. Jicho linamwambia wewe hujaona vizuri, rudia tena. Anaporudia tena, anaonyesha stari nyingine, umemwona na pale, asema aye kweli. Amwambie sio hiyo tu, rudi tena. Mwisho wa siku anabaki. Hayo yote wewe unaleta shida ndani ya nyumba ya Mungu. Sinaelewa takatifu wa Bwana. Mtu kapiga hapo kimini chake cha ajabu kaja, unashusha roho hapo. Shuka roho, shuka roho. Umevaa nguo ambako sasa, yani hapa penyewe na sasa mna wengine wamejaliwa matiti makubwa, wana ya boost. Akia boost sasa. Ngoma inakuwa hapa kama bahari ya Hindi. Yaani anaposema luka Kimasai ni unaona ngoma na yenyewe hapa inarukaruka Kimasai. Sasa kijana anabaki hivi, ni abudu au nifanye? Hata kama zinaa inakimbilika, anasema kwa namna hii mimi nakimbiaje sasa? Mabinti, muwasaidie vijana kwa namna hiyo, umeelewa eh? Umeelewa takatifu wa Mungu? Mambo hayo wapo kwa mataifa. Sisi tusifanye mambo namna hiyo. Ni vigumu kumwambia mwingine njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, wewe na mimi huku mtaani wote tunakuwa sawa tu. Hiyo sio tu ndani ya kanisa, hata ukiwa kule nje, jiweke kwenye mazingira. Kuna wengine wako ndani wanajifanya wamevaa magauni marefu, ukikutana nao mtaani, mama yangu wewe. Yaani hata kusema huyu mshirika wangu unaogopa. Hata akikusalimia Bwana Yesu asifiwe unaogopa kuitikia. Sasa jamani, mimi huyu kweli ni kweli wa Bwana Yesu asifiwe namna hii? Kakimini mnatupa wakati mgumu hata watumishi. Tunatumika huko mtaani, yaani unaambia mshirika wako yupi? Yule pale anayevaa. Ya kukataa unashindwa. Sasa anakujaga kujaga kweli. Sasa utafanya mwambie anakujaga kujaga. Ngoja nitakaa naye. Bwana apewe sifa. Kwenye kambi hii tunatoka tukiwa timamu, tukiwa tumetengenezeka, tukiwa na maadili mema, tunakataa maadili yasiyofaa. Haleluya! Haleluya! Haiwezekani unatoka kwenye kambi kama hii unaenda kufanya yale tuliyakataa, na Mungu kukulaani akulaani kwa kweli. Yaani kina mchungaji Chacha wameacha familia, wameacha wake, wameacha kila kitu, wako hapa, wametia kambi hapa. Wewe unakuja hapa na wewe umekuja umeacha vitu vyako, umeacha kila kitu, upo, alafu bado unatoka yule yule aliyetoka nyumbani na aliyekuja kambini ni kipi? Hapana, tunakataa hicho kitu. Maana ya kambi, maana hii si kambi tu, tungeweza kusema karakana ya vijana. Maana ya karakana, watu wanaenda kutengenezwa. Sasa tunatengenezwa, tunatengenezeka, na tunaenda kuwatengeneza wengine wapi? Huko mtaani, tunaenda kuweka mambo sawa sawa. Sema amina, amina. Zinaa inakimbilika bwana. Mmenielewa mabinti eh? Na nyinyi vijana acheni kuvaa hiyo katakei. Mmenielewa eh?
Kavaa suruali, yani kachupi kandani kameanzia kiunoni, suruali kameanzia chini ya matako. Anajifanya yeye ndio msela. Wewe sisi tulishakuwaga wasela tukaacha na usela wenyewe. Leo tukaona haufai. Wewe unajua ndio umechipukia sasa. Mwanangu huo usela yani sasa sisi ni wahofu, haufai. Amepiga kakata kake hapo mwisho. Hapo ndo anaingia kanisani. Na nyinyi wanawake msiolewe na vijana wa namna hiyo. Na wewe kijana usio mwanamke ambaye anakaa hovyo hovyo. Mimi ni msajili wa ndoa. Nikikaa na watu wa ndoa ninavyowaambia. Ambia ukiwa nyumbani kwako na mume wako nakwambia unatakiwa ukaeje. Si mbele za watu nakaa vitu vya hovyo hovyo ili si iweje. Kama mwanamke na sisi tuna wake zetu. Si ndio? Namba 6. Namba 6, namba 5. Kuwa na usafi wa maisha. Kuwa na usafi wa maisha. Kumbe kuna maisha masafi na kuna maisha mabovu. Kwa kuwa na usafi wa maisha. Kuwa na usafi wa maisha. Nikasema kuwa na usafi wa maisha kwa namna gani? Nikasema kijana anapaswa kujitunza katika mawazo, katika maneno na katika matendo. Kijana anapaswa kujitunza katika mawazo, katika maneno na katika matendo. Kuwa na usafi wa maisha, maisha yako yawe safi. Sio mtu anakaa wakati wote anawaza ngono tu, anawaza ngono tu. Hapana, hayo sio maisha, hayo ni maisha machafu. Wakati wote mtu anakaa anaongea maneno ya ngono tu, anaongea maneno ya ngono tu, kila wakati ni ngono tu. Hayo maisha machafu na matendo yake ya ngono ngono tu. Kuwa na maisha masafi, kuwa na maisha ya usafi, safi wa maisha. Ukiwaza waza neno la Mungu, ukisema sema neno la Mungu, ukitenda tenda neno la Mungu. Tunakuta wakati wote unajua kaka fulani kale likana eti kaliniambia mimi kananipenda. Wewe ndio unawaza hayo tu, huna mengine ya kuzungumza. Unajua kanichukulia mume wangu. Wewe umeolewa lini? Kaolewa akaolewa, kanichukulia mume wangu. Hakuna cha kuwaza. Wewe hapo ulipo una ndoto ya maisha, tengeneza maisha yako sasa hivi. Sasa hivi unapaswa kujua ninapaswa kufanyeje, ninamiliki mali zangu, ninamiliki nyumba yangu, ninamiliki vitu vyangu. Huu umri ulionao wewe ndio umri wa kutengeneza maisha yako sasa hivi. Anza kuwaza kama kuna watu wanaajiri watu, hawakuwa wanaajiri watu, lakini wakawaza wakabuni vitu, wakawa mimi je, siwezi nikaajiri watu? Nilikuwa nawaambia watu kwenye darasa la kulia wokovu pale, nikawaambia sikilizeni, sasa hivi ajira haipo, ajira haipo, ila kazi zipo. Tunaposema ajira haipo, kazi ipo, maanake usije ukakaa unapambana, unasoma, unataka kuajiriwa. Hapana, pambana ukiwa na plani B sasa, maana plani A imefeli ya watu kusoma kuajiriwa, hiyo plani imefeli. Nikawatolea mfano pale, itisha leo interview yoyote, unataka watu watatu wanaokuja kuomba kwenye hiyo kazi, watu 200. Mimi nataka watu watatu, watu 200. Unaona kabisa mimi ajira hakuna. Wewe huku bado unasoma, unasema nataka kuajiriwa. Anza kuona plan A imefeli. Mimi nasoma natengeneza plan B. Kama kuna watu hawana kazi, nitabuni kitu ambacho nitawaajiri watu, nitawapa watu kazi. Hicho ndicho nachotaka kuwaza. Unakaa unawaza ngono, unakaa unawaza mataya. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Hata nakaa buni kitu ambacho watu wasema yes, sawa. Mimi nitakapofika muda fulani nimaliza masomo yangu, nitakuwa na kitu hiki, nitaanza na watu kama 100, nitawaajiri kwenye kazi yangu. Nikamwambia bana, nikawatolea mfano pale kwenye ile darasa. Nikamwambia na sasa uone sasa.
Wale ambao tulifikia hawajasoma ndio wanawaajiri waliosoma sasa. Ambako mtu kamekaa kazi zake huko darasa akamepambana na maisha yake, kaka maisha yake kakayapatia, kakatengeneza hapo, wewe kana maduka yake 100, anaambia wewe njoo, wewe umesomea uhasibu, wewe utakuwa unapita kukusanya taarifa za mapato yangu kwenye maduka yangu yote. Afu yeye akajasoma. Mimi kamekaa, kamefikiri, kakajifikiria, kakasema mimi sijasoma, sitaweza kuajiriwa. Hapo ninachopaswa kuangalia namna ya kufanya ili niajiri watu. Hata wewe uliosoma unaweza ukakansel kuajiriwa, ukaingiza kitu kingine, ukasema nitaajiri watu kwa jinsi gani? Kaa chini, weka plani, weka mipango, si ndio? Si ndio? Anakuwa tu. Ndio maana kusema jifunze kujitunza. Mawazo, maneno, matendo. Unawaza nini? Unatenda nini? Unasema nini? Wakati wote unapaswa kuwaza mambo makubwa, unapaswa kuzungumza mambo ambayo Mungu anazungumza, unatenda vile Mungu anavyofanya. Ndiko tunakofika. Unawaza tu nini nini. Haleluya. Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunaelewana utakatifu wa Bwana. Zaburi ya 119, maandiko yote yasiyezito haya. Yote haya. Zaburi ya 119 mstari wa 9. Soma hapo. Unapaswa kuwa usafi wa maisha, mawazo, maneno na matendo.
Zaburi
119, 119 mstari wa 9.
119.
Ikiwezekana unaenda hadi 11 pale, wewe some tu yote. 9 hadi 11 ukisoma sawa tu.
Soma Zaburi 119 mstari wa 9 mpaka 11. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake,
Jinsi gani kijana aitengeneze njia yake, jinsi gani kijana ndoto yake anaifikia, jinsi gani kijana analeta matokeo chanya kwenye mipango. Kaa, fikiri mambo ya namna hiyo, kaa fikiri vitu vya namna hiyo. Nafanyafanyaje mimi nakuwa mwajiri? Nafanyafanyaje mimi nakuwa na wafanyakazi? Nafanyafanyaje? Njia yangu, hatima yangu ikoje? Kuona kuolewa si majaliwa tu haya.
kwa kutii akilifuata neno lako.
Unakaa tu kijana, unalala mpaka saa 3, alafu una kwa kwenda upo tu wewe na mabando, wewe na mabando, unakaa kwenye mabando, hakuna unachofanya, unabadilisha channel tu. Kwenda kuuza vitunguu hutaki, kwenda kubeba zege hutaki. Wajibika, fanya kazi, ndio maana ya kijana wa Kikristo.
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Hicho nakaa, nafikiri, nawaza, natenda kwa namna ya neno la Mungu linasema, limekaa ndani neno hili, nisije nikamkosea Mungu wangu. Kuna wakati wa kupumzika, kuna wakati wa kufanya kazi, si ndio? Wataalamu wanasema siku ina masaa 24. Masaa 8 fanya kazi, masaa 8 umepewa kupumzika, masaa 8 ya Mungu. Elewa iko kitu katika masaa 24, elewa masaa 8 ya kwako, fanya kazi utakapotaka, piga kazi kweli kweli. Alafu masaa 8 unaambia nenda kapumzike. Basi kama unataka kupumzika, piga na ya kwako yale ya kupumzika. Yale 8 ya Mungu mpe sasa Mungu. Kaa, mtafakari Mungu, kaa soma neno, kaa nenda ibadani, masaa 8 ya Mungu. Haya, umepiga masaa 8 ya kwako, umepiga masaa 8 ya kwako kupumzika, na 16 sio yote 24. Kuna usalama? Yaani Mungu akuchekee tu, "Hai mwanangu, twende tu, umekula mpaka muda wake." Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapofanya kazi, na ndio maana wenzetu kule nje wanafanya kazi kwa nini? Kwa masaa.
Ndio kamana kanuni ya kufanya masaa 8 kazini. Wanaelewa hii ndivyo ilivyo. Mungu hakuweka masaa 24 kwa bahati mbaya, imekuwa katika mgawanyo, masaa 8 ya kazi, masaa 8 nenda kapumzike, masaa 8 mwachie Mungu ya kwake akutumia anavyotaka. Namba 6, kufanya kazi kwa bidii. Kufanya kazi kwa bidii. Kufanya kazi kwa bidii. Namba 6, kufanya kazi kwa bidii. Kijana wa Kikristo anajengewa msingi. Mungu anapendezwa na kijana anayefanya kazi kwa bidii. Kama ni kuhubiri kwa bidii, kama ni ofisini kwa bidii, kama kuuza vitumbua kwa bidii, kama kubeba zege kwa bidii, kufanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii. Nikasema hapa, uvivu haulipi, uvivu haulipi. Nikaweka koma. Bidii huleta mafanikio. Bidii huleta mafanikio. Mtu yeyote anapotia bidii anapata mafanikio. Acha uvivu kijana, acha uvivu. Na ndio maana tunapokuja kwenye mgawanyo wa masaa haya, masaa 8 ya kazi, piga kazi kwa bidii. Masaa 8 ya Mungu, fanya hivyo kwa Mungu kwa bidii. Masaa 8 ya kupumzika, pumzika kwa bidii. Lala, sinzia, geuka, fanya unavyoweza. Bwana apewe sifa. Haleluya. Methali 13 mstari wa 4. Methali 13 mstari wa 4. Unasemaje?
Soma
Soma.
Methali sura ya 13 au mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Biblia inasema, nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu,
Aha. Nafsi ya mtu mvivu inatamani lakini haipati. Jamani, kagari kale. Yaani kutamani. Jamani, ningekuwa na saa nzuri kama hii na mimi. Jamani, na mimi ningevaa suruali nzuri kama. Yaani anatamani lakini haipati. Jamani, na sisi tungekuwa na kazi yake ni kutamani. Nafsi ya mtu mvivu hutamani lakini haipati. Mali ya kijana wa Kikristo amejengewa kufanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii. Ukiwa mvivu kwa na mimi ningepanda katika nchi 24, na mimi ningepanda katika nchi 50, na mimi yaani kazi yake ni kutamani.
bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa.
Bali nafsi ya mwenye bidii inanenepesha, inatajirisha, inaleta mafanikio katika jina la Yesu. Bwana akupe neema ya kufanya kazi kwa bidii na mafanikio kwenye kazi yako. Fanikiwa, fanya bidii. Kuna watu wanafanya kazi, unaona kabisa wanafanya kazi mpaka wanachanganya. Kuna watu wanafanya kazi mpaka wanasahau kama kuna kula, na ukiangalia mafanikio yao ni makubwa kuliko maelezo. Sasa rafiki yangu nakakuta kabinti tu kadogodogo hapa, ulimpa kazi ya kuosha vyombo na vyombo vyenyewe kumpa vya udongo, utakuta ulimpa 10, unavikuta 4, 6, vyote kapasua. Maana si legelege, kila kikamata kokota kokota kokota, haya imepasuka. Una adabu wewe. Sasa kila siku utakuwa unapasua pasua vyombo vyangu tu. Maana yake hata kavivu, kavivu, yaani hata kavivu. Katafanikiwako. Kama kabakuli tu ka udongo unashindwa kukamata, ukaosha sawa sawa, kana kuteleza, kana kudondoka, unapasua sahani ya udongo. Kavivu. Alafu mimi nataka kuwa dokta. Dokta anakuwa mvivu namna hii. Sitachoma watu sindano kichwani wewe. Maana kavivu hataki kujishughulisha. Kuna kijana mwingine mvivu, yani hata kuunganisha zile waya za TV zile waya za TV kutoka kwenye sabufa kwenda kwenye TV, kwenye sehemu ya sauti na sehemu ya rangi. Yaani hapo anapiga simu kwa fundi, fundi. Hey. Kasema mpumbavu na adabu kabisa wewe. Wewe kuunganisha waya wa TV kwenye sabufa na hapa sehemu ya TV ya rangi Sehemu ya sauti. Anaita fundi. Kulikuwa na dogo wangu mmoja hapo. Yupo hapa, hata kumtaja maana wote mnawajua. Mchungaji yule jamaa yule. Yaani kuunganisha tu waya wa TV anakuita na ukienda pale anakupa 5,000 10,000. Yaani antena tu sijui imefanya fanyaje anakuita. Nasema huyu hana adabu kabisa huyu. Wewe, yaani mimi mwanangu mimi achana na mimi. TV inakuwa mpya tu inapoingia ndani ya siku mbili tatu. Siku zijazo zote mimi mwenyewe fundi wa hiyo TV. Yaani ukiona nimekuita fundi njoo. Yaani mimi nimeshaingia na nimetoka. Yaani kabisa naingia natoka. Kwanza hiki cha kweli kweli cha fundi au cha nani? Maana unaweza kukuta mafundi yenyewe anakuja kumbe huyo lofa. Hata huyu ukimuita kuingiza waya, maana ukuta tu yeye waya labda alichomeka maeneo hamna ya waya ya sauti akaweka kwenye rangi ya kuonyesha ya rangi ya kuonyesha akaweka kwenye sauti. Kila kiwasha hamna kitu. Ya fundi, njoo TV yangu haionyeshi. Fundi anakuja, umechanganya mafaili tu kutoa waya kuweka hapo weka. Anaanza kukukuruka, shusha, anashusha, weka pale, anaenda kwanza kazungushe TV. Yaani anajua kabisa hapo ni kuchomoa waya kuweka hapo na kuweka kitu. Lakini lazima ajishughulishe, baadaye anakuja chwa chwa, hebu weka, hebu tayari. Asante fundi. Wewe acha rofa, asante fundi umekuja. Acha uvivu. Mwambie mwenzio acha uvivu. Acha uvivu. Ni uvivu. Uvivu gani wa namna hiyo? Unakuwaje mvivu kiasi hicho? Utapigwa kila wakati, utajua kila wakati. Namba 7, tutoke hapo. Fanya kazi kwa nini? Kwa bidii. Hiyo namba 6 nimesema fanya kazi kwa bidii. Kama unauza maandazi saa 11, nilikuwa jana nilienda mitaa fulani kumwekea wakfu binti mmoja duka lake. Alianza kununua vifaa fulani, yeye anauza nguo za ndani. Kwa maana za ndani sio ndani ya Tanzania, maana yake ndani ya mwili wa mtu. Pastor Chacha msaidie pastor hapo achukue funguo na kuna fomu ya maombi hapo juu ya PC. Mwambie fomu ya maombi iko juu ya print hapo. Achukue. Naona ameingia hapo pamefungwa, naona anatokezea kule. Tampa fomu ya maombi hapo aendelee na maombi pale ndani. Kwa hiyo anauza nguo za wapi? Za ndani. Si za ndani ya nje ya nchi, ndani ya mwili. Alianza akanunua, akasema nataka kufanya shughuli. Ambia sawa, mbona unafanya? Ambia sasa naanza kwanza nitachukua hapo nazitupa mtandaoni. Naanza kuuza mtandaoni. Nikamwambia sawa, mtoto tutambike, tukatambika. Ya kwanza mtandaoni katambika. Haya endelea. Bibi, baba biashara nikamwambia mtandaoni mpaka kwanza upate followers. Followers wenyewe nao. Kwa hiyo tulia. Kakakaa baada, oh naona zimeanza kuuza, mbisa kwa imeanza kuuza. Kazi mbili tatu, baba nimepata fomu ndani ya ufunguo tena. Hapo sawa. Ambia usifungue bila kuja kutandika hapo. Chochote unachokifanya fanya kwa bidii. Oh, eti mimi niuze nguo za kike. Sasa unataka kuuza nguo za nani? Za ngedere. Unaona wanaume wamejitoa akili, wanabeba mashanga wanavaa mpaka shingoni, unaona hawana akili eh? Kwa kucheke tuna mashanga yao. Wanafikiri wanajiuzia wao wale. Wanatafuta hela kwa bidii. Nikamwambia binti yangu, safi, nimekuja pale ka frame kako vizuri. Nikafikiri bwana kauvyo, amepanga vitu vimependeza viko sawa. Nikamwambia safi kabisa binti yuko sawa. Na huyo yuko chuo anasoma sasa. Si kwamba yupo yupo, yani hapo anasoma. Anasoma na anafanya kazi. Wewe mwenzangu mimi kusoma usomi upo tu. Badilisha channel tu. Akasema binti safi kabisa. Sasa nafanya ambia sasa tulimpata binti binene, lakini sasa wiki ijayo nafikiri kesho kesho kutwa wanafunga chuo. Wakifunga ambia safi. Nikamwambia sasa hapa msimweke mtu, ache hivyo. Mkifunga chuo rudini kazini. Pigeni kazi hapo afu mtajua kiasi kitakachopatikana kwa siku kinapatikanaje. Na nikawapa nidhamu. Kuna kitu hapo nikasema kuwajibika kwenye hii nini maadili kuna kuwajibika. Na mwisho namba 6 ile dondoo za kuwajibika kuna nidhamu. Nikamwambia mnapaswa kuwajibika, lakini nikamwambia pia unapaswa kuwa na nidhamu. Nikamwambia moja nidhamu ni kutunza muda. Kama duka lako utakuwa unafungua saa 2, hakikisha kila siku saa 2 unalifungua. Na unatakiwa kukaa chini kupiga hesabu, duka langu nafungua saa ngapi, nitafunga saa ngapi? Walokole wa Pentekoste kazi zao Duka lake anafungua leo saa 2, kesho saa 3, kufunga saa 4 usiku, anafunga saa 1. Yaani hata wateja hawaelewani. Ile duka anafungua saa ngapi, anafunga saa ngapi, hawaelewi. Nikamwambia binti yangu, moja ni zangu. Kaa chini, piga hesabu zako, ratiba zako. Unafikiri muda wako lazima kufungua utakuwa saa ngapi? Kama ni saa 2, fungua saa 2. Na kufunga pia piga hesabu. Unafikiri duka lako utakuwa unafunga saa ngapi? Kama ni saa 2 usiku, hakikisha kila siku unakwenda mbele za Mungu. Ikifika saa 2, funga duka. Fika saa 2 fungua, fika saa 2 funga duka. Kama ni saa 2 unafungua, saa 4 usiku unafunga. Kama unafungua saa 2, saa 4 usiku unafunga saa. Kama unafungua panga, mwambie Mungu ratiba ya biashara yangu ndio hii hapa. Unafanya biashara kiholelaholela tu. Umefunga saa 2, kesho saa 3, saa 8, yani hata wateja hawakuelewa, ambia achana na you is not serious you. Kwa hakuna userious wote, potelea. Wateja wanaenda kwingine. Wanajua kabisa pale mwanangu saa 2 net. Na ndio watu wengi hapa Kielewele wanashindwa kufanya biashara hapa. Yaani hapa akitokea mtu mwenye akili akakaa na Mungu wake vizuri akasema saa 12 nafungua duka, atauza kuliko maelezo. Nenda hapo dukani hapo magengeni hapo maduka mpaka saa 2. Yaani unatafuta duka lililofungua saa 2, hakuna duka lililofungua. Mafremu yako pale, hajafungua duka lolote Kielewele. Wazazi tuko hapo, tuna watoto wanakunywa chai asubuhi na mikate wameyaweka madukani wameyafungia. Una akili kweli? Sasa sio ni watoto wanaenda shuleni, tunatamani saa 12 nikibeba chukua mpaka anaanza kututengenezea na sisi akili tuanze kununua mikate usiku kweli? Akitokea mwenye akili anafungua duka lake saa 12 asubuhi hapo Kielewele, atapiga hela kuliko maelezo. Ingia sasa mchungaji, sio kafungue, niache kuchunga. Nakupa maarifa, nakupa maadili haya, nakupa fursa, na hata wewe unawezekana kule kifunguli wako watu wa hiyo, kule mzazi wako watu wa hiyo, kule watu wako watu wa hiyo. Chukua ile nafasi, chukua ile fursa, fanya uone kama utakwama. Unakwenda next level sio ya kawaida. Na baadaye aka kachau sio kachau, nimepata maarifa. Nyinyi mnafungua kwa kulembua lembua. Saa 2, yani mtu hayuko care kabisa na biashara yake. Anakuja anafungua, yuko mtaa wa 7 kule anapiga story. Hapo mtu anakuja dukani pale. Jamani dukani. Dukani. Ndio anatokea mtu hapo. Oh, nakuja. Mshenzi huna adabu wewe. Mteja kama mimi ndio mwenye jeuri nakwambia toka zako siku usinunue. Wewe biashara unaweka wewe mtaa wa 7 unaenda kuchukua nini? Kaa kwenye biashara yako, kaa hapo, fanya biashara yako hapo. Mtu akija kukuta hapo. Na ndio maana Mungu alikupa Adamu bustani ya Edeni na ilinde na kuitunza. Akija anamkuta kwenye bustani ya Edeni. Unaenda kwenye Edeni ya mwenzio unapiga story. Una maadili mazuri wewe. Ukitoka hapa badilisha mfumo na ufahamu wako wa kuanza kufikiri vitu vya ndani kwa namna ambavyo wengine hawawezi kufikiri. Mimi nabakiaga kuangalia, sema watu hao. Ndio maisha magumu kweli? Hamna maisha magumu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Ndio tunaingia namba 7 vile. Si ndio? Sawa. Heshimu wengine. Heshimu wengine. Heshimu watu wengine. Uwaheshimu watu wengine. Uwaheshimu watu wengine. Waga nawaambia watu, ukikutana na mtu yoyote, mazingira yake yote, usije ukamdharau mpendwa, umheshimu huyo. Ujui leo yuko hivi, kesho anakuwa nani. Kuna watu tumesoma nao walikuwa wahovyo, lakini leo unasikia na mambo ya hatari. Mtu fulani unamjua, tulikuwa tunasoma naye, sasa hivi we, yaani ana wafanyakazi kama wote, ni bosi mkurugenzi wa kampuni fulani. Unaona hii alianzia wapi? Na ndio wewe unakuta ulikuwa unakanyanyasa, unakapiga piga teke kanaona kama kafai. Heshimu watu wengine. Yeyote unayemwona ni mtu wa thamani kwako, na majibu ya mtu yako kwa mtu. Utamuomba Mungu atakuinulia mtu. Mungu aweza kashuka kwako, anashuka kwako kwa kupitia mtu. Amina. Sasa tunaposema maadili ya kijana, lazima uwe ndio ile.
Unakuta ka kijana kanampita tu mtu hakataki kusalimia, hakajui kama ndo amebeba majibu yake. Kijana anakaa hana mpango, yupo. Nikamwambia jana pale wapi? Chang'ombe. Kijana, kaa uwe na ratiba iliyokamilika. Hata ikitokea sasa, unajua kama Mungu anawafanyia watu surprise, eh? Unaweza kukuta anamuinua mtu kwa sababu ulishaomba vitu fulani, alafu Mungu anamleta mtu kwako. Hivi niambie, ulikuwa na mpango gani? Ulitaka kutamani kufanya nini? Mimi mwaka huu nilikuwa na mambo mengi. Yaani nilikuwa na mambo God. Sasa kumbe yule mtu alikuja alitaka uingie kwenye point kwamba ni kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu nilikuwa na hiki na hiki, nikifanya hiki, bahati mbaya fedha nikaikosa, lakini bado kiko kwenye mpango, na hata kuanzia mwezi wa nne mpaka hapo kuna hiki na hiki na kenye bado naenda nacho na mpango, lakini pia nina mpango wa mwaka mzima uko katika namna hii. Yule mtu ambaye Mungu amemleta kwako, ambaye kwenye hayo mimi nitakugusia. Akikukuta huko timamu, Mungu anamleta mtu ili akuguse mahali fulani. Na ndio maana Methali sura ngapi ya 16 mstari wa kwanza anasema maandalio ya moyo na mwanadamu, ila thawabu ya uvivu, thawabu ya uvivu inatoka kwa nani? Kwa Bwana. Ninaweza nikawa na mipango yangu nikaiandaa, nikamwambia Mungu, mipango yangu hii hapa inafanyikaje? Mimi sielewi, ila wewe wajua. Weka hapo, simamia, ombea. From nowhere mtu anatokea huko. Hii ulikuwa namba hiki na hiki, ambia sasa kwenye haya yote mtumishi, mimi Mungu amenisukuma nikusaidia. Ambia hamna shida, hamna, nashukuru sana, nashukuru sana. Anakupa neno kufanya vitu. Sasa asemi nilikuwa na mambo mengi. Bwana wewe sasa na changamoto yenyewe kila tukiomba yafanikiwi. Na wakati mwingine tumeyapiga teke kule. Ambia basi mtumishi, mimi nijua yako active, nitaka nikusaidie, kumbe yameshakufa. Ndio kwa heri umeshakusana na gari ya mshahara. Heshimu watu wengine. Heshimu watu wengine. Nikasema hapa, kijana anapaswa kuwa na heshima kwa watu wote. Kijana anapaswa kuwa na heshima kwa watu wote, mkubwa, mdogo, mzee, nani, wote kuwa na heshima nao. Kuwa na heshima nao. Mheshimu huyo, ana majibu yako huyo. Amina vijana. Amina vijana. Hapo nikaweka tu Warumi 12:10. Warumi 12:10, sura hiyo, Warumi sura 12 mstari wa 10.
Soma.
Heshimu watu wengine, usidharau mtu yoyote. Niliwaambiaga watu, hata kama ukimkuta mtu amevaa huku kanda mbili ya njano, huku kanda mbili nyekundu, huyo siku moja Mungu yuko ndani yake, anakuwa kitu kingine. Hebu isome inasemaje? Heshimu watu wengine. Tuko hapa tuheshimiane. Pengine ukaona kadogo dogo, kana kataniambia nini, katakwambia nini? Mheshimu huyo, ujue baada yake nani huyo? Ana majibu yako.
Kwa pendo la udugu
Kwa pendo la udugu
mpendane ninyi kwa ninyi,
mpendane ninyi kwa ninyi, maana hauwezi ukajua watu mnasaidiana. Wewe umegombana na mimi na unakuja mahali unakutana mimi unapata kusaidia.
kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu.
Kwa heshima, si tu kwa heshima watu, oh, mtu hamna shida, nenda nenda nenda. Lakini leo panga buffet kule ya ubwabwa hapo. Wapi? Wewe nini, tulia. Nini? Anafikiria mapaja kule na ubwabwa ule nitakosa. Kwa heshima watu. Oh, au nimekuwahi, hamna shida, wewe nenda tu. Hamna shida, nenda. Lakini mwanangu hapo tuseme hapo kuna buffet kule au kuna kitu chochote cha kugawana, kupangeni foleni. Nakwambia hapo hamna foleni hapo. Foleni hapo utapata shida. Bwana nini bwana? Wewe hujui kama umeokoka. Sasa Mpentekoste ukimkumbusha kwenye kuokoka, kuokoka kwenye hii hapa mimi sijaokoka. Sasa kumbe umeokoka wapi? Nikamsikiaga mtu mmoja bwana, yuko kwa mtaani anapiga simu. Si unajuaga anasema mtu mzima nini?
Nini? Eti imani mtu ukubwa imani. Ukubwa imani kwa sasa nikamsikia mtu anaongea na simu. Sijui alikuwa anadai hela sijui. Eti ananiambia eti ukubwa imani. Ah, mimi sijaumbiwa imani hiyo. Anamkatalia, mimi sijaumbiwa imani hiyo. Hata kama ukubwa imani, mimi imani hiyo si. Mimi sijaumbiwa imani hiyo, mimi cha kwangu atanipa. Ndio walokole. Ah, we kwenye msosi. Ah, heshimu wengine tena watangulize kwa nini? Kwa heshima. Hamna shida mtumishi, nenda, nenda. Twende, twende, twende. Hamna shida. Au utakosa, hamna shida, si chakula tu. Ni kazi ngumu na yenyewe. Kwa hiyo unaweza kukuta anaenda kule unakosa bado, au mtumishi umekosa, basi njoo tule wote. Si mnakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 8, sema kweli. Sema kweli. Sema kweli. Vijana wengi waongo. Vijana wengi waongo. Sema kweli. Ongea kweli. Kama ndio sema ndio. Hapana sema hapana. Sema kweli. Sema kweli. Nikasema uongo haufurahishi Mungu. Uongo haufurahishi Mungu. Kijana ukitaka kufanikiwa, maadili ya kijana ambaye ni Mkristo lazima aseme kweli. Ndio maadili ya kijana Mkristo, ndio maadili ya kijana wa Kibiblia. Sema kweli kwamba sitaki, sitaki, nakuja, nakuja, siji, siji. Ah, bwana si vizuri kutokuja. Mimi nikwambie, si nikikwambia hata kama utakuja, lakini mimi siji, nikwambie siji. Vipi? Ni nzuri nikwambie siji au nikwambie ninakuja afu siji? Eti ipi hapo nzuri? Yaani mimi najua kabisa siji. Alafu nataka nikwambie nakuja alafu siji. Nani hapo anakuwa mbaya? Maana yake mimi niliyokuambia nakuja alafu sikuja. Wewe unaniambia unakuja, hujaja. Wewe unilazimisha niseme hivyo, mimi sikusema. Na wewe kwa nini ulazimike kusema? Kijana, kama unaona kwamba siendi, sema mimi siendi. Hamna shida, wewe tangulia tu, nitakukuta sima, nitakukuta tu. Alafu anatoka. Alafu naye anapenda kweli anapenda tu kuburutana burutana. Mimi hata siendi wala nini. Mimi mtoa tu kisilence. Una akili. Una akili. Ufai. Una maadili ya hovyo. Wewe unafikiri umefanya akili hapo? Kwamba au rafiki yangu mimi kwa kweli, yani sina mpango kabisa wa kuja. Bwana wewe twende bwana, hata basi nitangulie unifuate nyuma. Yaani kukufuata nyuma mimi sikufuati. Watapata shida mwanzoni. Yuko mbeleni sasa, yule bwana akikwambia kitu ndivyo, yani umuelewe hivyo hivyo. Hapo mwanzoni watapata shida. Na lazima tukubali kubadilika. Kwa tunasema kweli, kwa naenda ibadani, naenda ibadani. Jana nyumbani kuna mtu mmoja alikuwa ananipigia simu. Kanipigia simu yule ndugu kama nilivyosema mambo ya TV, TV yangu ilichanganya. Kabla hajaja yeye mimi nishapita na kwenyewe. Kaya kaja akatengeneza mambo akakaa sawa. Na amekaa muda mrefu kama siku 5 hivi. Akairudisha. Sasa hela tulikubaliana mwanzo akaja kuongeza bwana imenisumbua na nini nikaenda naye Kigamboni wapi utampata. Akaniongeza hela fulani. Sasa hela ile ndio hiyo. Hiyo utandai tutaangalia na kwaje. Jana kaanza kupiga simu. Kapiga simu ya kwanza mimi simu iko charge pale. Narudi nyumbani za baba, fundi kapiga simu, ambia sawa najua anachopigia. Kapiga tena nipo. Sasa hela sina. Alafu sasa nafanyaje? Mwanangu ikapigwa tena. Baba simu pokea. Nikamwambia mwanangu sasa nipokee nimwambieje? Hela mimi sina. Yule mtoto akaniambia leti nipokee. Mwambie ameenda kuoga. Nikamgeukia wewe mimi nimeenda kuoga sasa. Wewe mimi nimeenda kuoga. Baba ameenda kuoga, wewe nimeenda kuoga. Nikamwambia mwanangu, iache hiyo simu weke pale. Iweke pale simu. Asa lete ameenda kuoga. Nikamuuliza wewe mimi nimeenda kuoga sasa. Si tuko hapo wote. Mimi nimeenda kuoga. Unajua basi nimemfundisha kitu jue. Hapa ilikuwa ni rahisi kumwambia kweli mwanangu, hebu mpokee mwambie Na akitoka pale anajua kumbe ni style hii hapo. Kama kuna watu na hutaki kuongea nao mambo fulani, unawaambia kitu kingine. Nikamwambia no. Nikamwambia nitamtafuta, maana kulikuwa na kipindi fulani kanafuata. Muda fulani hata mtumishi ulinipigia sana.
Kulikuwa na karatiba fulani kalikuwa mbele, nikasema huyu nikiongea naye kuna ratiba naivunja, iacha hapo. Baadaye nilipomalizana na ratiba yangu nikamtafuta naye akakosekana. Akanipigia leo tukaelewana vizuri maisha. Kwa unaona hapo pako shwari, sema kweli. Maana mwimbaji mmoja akasema kunyamaza na kwenye ni nini? Ni majibu. Si lazima uongee. Mtu mwingine nasikiaga alikuwa anagombana sana ndoa yake, alikuwa anaburuzwa sana, buruzwa sana, buruzwa sana, buruzwa. Kumbe mwanamke kilikuwa kinaongea kuliko maelezo. Kaenda kwa mganga kienyeji, ambaye wewe mama, yule jamaa ana shida. Ngoja nikupe dawa. Ndio sasa kamchukua ile chupa la maji, chukua maji haya. Kile kifika muda fulani kurudi mume wako, kunywa maji. Unapokunywa maji usimeze, yaweke mdomoni. Alafu akija pale kila atakacho kusemesha kifanye kwa vitendo. Usiongee. Maji ya kuoga yako wapi? Nataka chakula. Amefumbata maji mdomoni. Ikapita, hajapigwa. Kwa hiyo akafanya tena, hajapigwa. Hajapigwa. Akaona kwamba tayari. Siku akaja akasahau kuweka maji mdomoni. Tena rudi. Kimewaka. Tena kwa mgenge vipi? Nilikuambia kila muda anaokuja tia maji wapi? Akamwambia wewe mwanamke mpumbavu, unaongea sana. Futa kimya. Kwani ulipokuwa unakunywa maji ukimhudumia amekupiga? Hajanipiga. Ndivyo unavyopaswa kuishi. Umeathirika nini? Shauri yenu. Wewe hiyo sema kweli Efeso 4:25. Mlango ishaniishia hapo. Efeso 4:25 tumalize haya mawili basi.
Sema
Hivi tukitoka ndio tunaenda uwanjani? Wewe ndio umejipanga au unaenda kutoa ulimi kule? Hapo uchebe hapo tukakuta wale jamaa wanapiga chandimu mkagawane nao muone wanaowatipa. Wanatipa hatari. Hebu soma Efeso 4:25.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 25. Basi uvueni uongo,
Uvueni watu wamevaa uongo, yaani kuogopa kwake. Yaani hata akitoka usingizini tu, yaani anatunga baba. Anakiongoza tafuta uvue huo uongo, mwanzo mwenzako uvue huo uongo. Vua huo uongo. Basi vueni uongo. Yaani papai.
mkaseme kweli kila mtu na jirani yake,
Mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Kama ulichukua kitu changu, nikakuuliza sema ndio nilichukua, ila nilichukua bila kuomba.
kwa maana tu viungo,
Tuone tu sisi. Sasa mtu anaongea uongo, amefanya alafu anakataa. Unataka kufanikiwa namna hii?
kila mmoja kiungo cha wenzake.
Amina. Tuvue uongo wapendwa vijana. Amina vijana. Amina vijana. Tuvue uongo. Kuna nyakati sasa ka kijana kalijichanganya huko na huko, ndio kakapata mtoto kakiwa na miaka 9, au kakakuwa jamaa kaona kumbe bado kama kabinti, kumbe ana mtoto. Muulize kwamba ana mtoto, akasema kama kana mtoto. Mimi bikira, mimi bikira wapi? Baadaye kuja kule mimi nikwambia bikira wa kiroho, una adabu wewe. Bikira wa kiroho. Mimi nataka bikira yenyewe, unaambia bikira wa kiroho. Mimi nakuja kwa nani kiroho hapa? Mimi nafanya kimwili, bikira wa kiroho. Sema kweli. Ye. Bwana jamaa alipita kwa bahati mbaya. Namwambia ndo alipita kwa bahati mbaya. Sikutaka lakini nikakuta ashapita. Mimi bikira. Kuja kusema mama vipi? Bikira wa kiroho mzee. Toka nilipookoka mimi sijafanyaga mambo haya. Mshenzi kweli wewe. Wakorintho 15:33. Hivi nimesema, sema kweli, sisi tumeshamalizana nao. Chagua marafiki wema. Yes, namba 9, chagua marafiki wema. Sio kila rafiki uko naye, chagua rafiki mwema. Nikasema marafiki huathiri mwenendo wa maisha. Marafiki wanaathiri mwenendo wa maisha. Wakorintho 15 sura ya 33. 15 sura ya Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 35. Marafiki wanaathiri Mwenendo na tabia ya mtu. Na ndio maana watu wanasema ukitaka kumjua mwanao tabia yake, mtafute rafiki yake. Yaani rafiki yake wa karibu sana, ukiona umuelewe mwanao tabia yake ni ipi, hebu mtafute rafiki yake. Tabia utakayokuta kwa rafiki yake, jua mwanao tabia hiyo anayo. Amekwambia hajakwambia, ndio mzigo upo. Ukiona karafiki kake kahuni kajambazi, jua ndio mwanangu wakitoka kwa wanafanya ujambazi, kakija kanafanya kanajifanya katakatifu. Hiyo inasemaje mwanangu?
Wakorintho wa kwanza 15:35
33.
33. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Mazungumzo mabaya waharibu. Angalia rafiki unaokuwa naye anaongea nini, anasema nini, achana naye kama na vitu vya uongo. Tulia mbali, tafuta rafiki asema, nilikuwa nawaza hapa, yaani mpaka baada ya miaka 5 ningekuwa na kabiashara kangu hapa. Nilikuwa nawaza hapa, yaani safari hii kwenye kumaliza kwangu masomo yangu ningekuwa hapa hapa. Yaani unakuwa unaangalia rafiki wewe. Mnaelewa nyinyi vijana? Sio kila rafiki uko naye rafiki. Angalia rafiki huyu anafaa, maana anaweza akaathiri maisha yako, akaathiri mwenendo wako, akaathiri mpaka hatima yako. Na mwisho na ya kumi, kusoma na kutii neno la Mungu. Kusoma na kutii neno la Mungu. Maadili ya kijana wa Kikristo kibiblia, haya yote anapaswa kuelewa, na mengine na mengine, haya ni machache ya Mungu. Kusoma na kutii neno la Mungu. Kusoma na kutii neno la Mungu. Nikasema neno la Mungu huongoza maisha ya kijana. Neno la Mungu huongoza maisha ya kijana. Yoshua 1:8, Zaburi 119 mstari wa 105. Hebu nasoma ya rafiki yangu tumalizie hapo. Tukamshukuru Mungu.
Yoshua 1:8.
Ndio.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
Kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
Maneno haya uyatafakari mchana na usiku. Neno la Mungu.
upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa,
Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Sawa sawa, kijana, unaelewa? Yaani kustawi kwa kijana sio unatumia nguvu. Hii Biblia ndio ushirikina wetu, ndio uchaguzi. Tukiyafanya maneno leo tunatoboa na zaidi ya kutoboa. Miaka 19 mstari wa 105.
Soma Zaburi 119
Mstari wa 105.
mstari wa 105. Tasoma, Biblia inasema,
Aha. Neno la Mungu,
neno lako ni taa ya miguu yangu na
neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kijana, haya machache ambayo nimekupa yatakufanya kuwa mwenye maadili mazuri na ya kumpendeza nani? Mungu. Hitimisho na mambo ya kuzingatia, nikasema kijana mwenye maadili ya kibiblia humcha Mungu, hutii mamlaka, huishi katika usafi, husoma kweli, hufanya kazi kwa bidii na